Naam, assalamu alaikum. Karibuni watazamaji wa ShaloTv, tupo kwenye michuano mikubwa ya Nyangasi Super Ndondo Cup na hapa ni kisiwani Ghana. Leo tutakuwa na mchezo mgumu kati ya Izinga FC dhidi ya Red Star. Ni kualike mtazamaji wa ShaloTv kufuatilia matangazo haya live. Langu jina ni Felison Fikiri Joseph, nyuma ya kamera ni Felix Msita. Ungana nasi kwenye matangazo haya moja kwa moja. Awali ya yote, umekuja kwenye mchezo mgumu sana, ni mchezo ambao utakupa tiketi ya kuingia fainali. Vipi, umejipanga vipi na matokeo ya leo?
Obviously si mchezo mgumu, ni mchezo kama michezo mingine, isipokuwa tu ni aina ya mpira unaenda kucheza, ni nafasi ya kushinda, kupata nafasi ya kwenda kucheza fainali. Kwa hiyo ni kama game nyingine, isipokuwa tu changamoto yake kubwa ni aina, ni mechi ya matokeo.
Ukiangalia kikosi chako hakina mabadiliko sana na wapinzani wako tunavyoangalia mabadiliko ni makubwa sana. Mechi ya leo ni mechi ambayo inakupa tiketi ya kwenda fainali. Ukikosa leo, ina maana kwenye michuano tayari umeaga rasmi. Sasa wewe kama coach, wachezaji wako na benchi zima la ufundi umelipanga vipi ili kuelekea mechi ya leo ili upate alama, kwa sababu hii mechi ya leo siyo ya mzunguko, ni mechi ya mtoano.
Kubwa ni kujaribu ku maintain status ambayo tulikuwa nayo, kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji wanatumia ni toka kuanzia tu ya makundi tulikuwa nao, japo leo hii kuna maongezeko mawili, kuna Shibobo ameongezeka kwenye timu kwa ajili ya kutupa nguvu. Kwa hiyo kubwa tumeamini wachezaji tuliokuwa nao, kwa sababu watutoa mbali mpaka leo hii tuko moja tu nusu finali.
Hawa ni mashabiki wa Izinga, mashabiki ambao wana vibe lao kubwa kama unavyoangalia mtazamaji wa ShaloTv. Hizi ni burudani ambazo zinatimika, yaani mashabiki wote wapo hapa wana vibe lao kama unavyoona, ni mashabiki ambao wametoka Izinga. Angalia vibe kubwa linavyofanyika, na ni mashabiki ambao wapo kwenye vibe lao kubwa. Kocha, habari za wakati huu?
Salama, kwema.
Kwema mzima?
Salama kabisa.
Mechi ya leo unakutana na mpinzani ambaye ni mgumu kabisa, na hii ndio tiketi yako ya kuingia fainali. Unawaahidi vipi mashabiki wako na kikosi umekipanga vipi?
Ahadi yangu ni kufunga goli mbili. Watu tumejipanga katika nusu fainali hii. Na imani wa wachezaji wako vizuri na wanaitaka mechi kwa hali yoyote.
Nikiangalia kikosi chako hakina mabadiliko sana kochi. Vipi kuhusiana na tension ya mchezo? Na ukiangalia Izinga ni timu ambayo kila siku inabadilika badilika hata kama wachezaji ni wale wale. Wewe vipi umejipangaje?
Ni kweli wachezaji ni kujiamini, sio majina, ni mpira. Mpira unadunda na dakika 90. Kwa hiyo tunaamini vijana, tumewaaminisha na bado watapata matokeo mazuri. Na waahidi washabiki kupata magoli kuanzia mawili.
Huu ni uwanja wa Madomia na huu ni uwanja ambao ikiingia kwenye michuano ya nusu fainali mpaka fainali waga unajaza watu. Lakini pia nikueleze kwamba hapa ni shabiki kindakindaki wa timu ya Izinga FC, atatuelezea hisia zake kuelekea mechi ya leo. Nikukumbusha tu kwamba hii ni michuano ya Nyangasi Super Ndondo Cup na hii ni ShaloTv. Mambo vipi?
Fresh mtangazaji, mambo vipi?
Salama. Mbona una bashasha na uhali gani kwa sasa hivi?
Mechi ni nzuri, tumetoka Izinga tumekuja kushabikia timu yetu ya Izinga FC, ila na imani tutatoka na ushindi.
Wachezaji ulionao una imani kwamba watakufikisha fainali?
Na imani kubwa sana na namba 9 yangu naitwa Shibobo, nampenda sana kwa kweli, anacheza vizuri.
Izinga kwenye swala zima la fainali, nusu fainali ikifika waga kidogo mnakuwa kama mnachajiwa hivi. Unataka kutupa habari gani kuelekea mechi ya leo? Kwa sababu leo ndio siku ambayo nyie mnacheza mechi ya matumaini na ni siku ambayo mkipoteza basi mtakuwa mnaangalia kwenye TV. Hakika mtakuwa mnaangalia kwenye ShaloTv tu. Unatoa hisia gani wewe kama shabiki kwa timu yako?
Kwa hiyo mashindano sisi waga tunacheza vizuri sana, na kwa jinsi timu yangu ilivyo, mimi na imani tutatoka na ushindi. Maana Izinga tunawaga tuna vibe sana katika hii michezo mashindano na kama haya, waga tunafanya vizuri sana.
Nikwambie tu kwamba mechi ya leo ndio inatoa tiketi ya kwenda fainali. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Wanakuita nani?
Wanaita Kabazi.
Leo ni nusu fainali, ni mchezo ambao utakuwa wa namna gani kuwapa tiketi ya kuelekea fainali?
Kwa timu yetu ya Izinga tumejiandaa vizuri, tunamshukuru Mungu kwa hilo, na focus yetu ni kufika fainali. Kwa jinsi tulivyojiandaa na aina ya mwalimu tuliye naye, naamini tutafika fainali inshallah.
Ukiangalia Kabazi, wewe ni mchezaji ambaye ni tegemezi sana kwenye timu ya Izinga. Sasa ukiangalia kwa timu yenu hamna mabadiliko makubwa. Kama nilivyofanya mahojiano na kocha wenu, amedai kwamba kikosi kiko vizuri, lakini sasa mashabiki waliopo nyuma yenu unawaahidi nini kuelekea mchezo wa leo?
Mashabiki tunawaahidi ushindi, wawe na ushirikiano na wachezaji, hamna kingine zaidi ya hicho, tunawaahidi ushindi.
Penya pale pale kaiweka mali njiani aliko Chino kichomea mabeki wa mtu yake inakataliwa. Chino tena.
Timalia Chino sukumiza mpira ule kwa Mohamed Fabian Medika Kele, rejesha mali mchezoni, amekataliwa na Valentine Nauma. Cheza uzuri Hassan Kilofaso Peter, funga mageti kwenye ugoko, mpira ule kaucheza kama ulivyokuja Hassan. Machili timbo timbo, yupo yupo, kumbe yupo. Anagawa upendo umefika. Shalafu Shibobu Elidini hali Abdullah Imani. Mwamuzi anamwambia nyanyuka, shida zako ndo zimekuweka chini. Damas Keita Mtagato anaiplace mali imepenya kwa Dimalia, kataliwa uzuri kabisa pale katikati ya uwanja Emmanuel Ano Diokui. Weka moja kubwa ndefu ndani kule Mkude, cheza mpira ule lakini sema twende, kuna chochote.
Baki kuacha hatua moja, basi kuna mengine anaweza akazungumzwa. Kwa hiyo lazima aweze kukaa katika ulinzi ya watu wawili.
Striker la msituni linaondoka kama linaondoka na Simba wawili watatu, ana slide maridadi kabisa pale Cleophas Hospital. Anaotoa mpira nje ni wa kurushwa, unakwenda kurushwa kuelekezwa langoni mwa vijana hawa.
Simba mdogo angeifata na kuifikia, tungekuwa tunasema mengine, ina maana asingekuwa tena na kizazi. Baraka Mpenja.
Asingekuwa na kizazi na parapanda ingelia, parapanda Italia, parapanda. Simba mdogo angeimbiwa parapanda kama angejaribu na kusubutu kulifuata lile shuti. Nongo nongo Mkude cheza mpira umebatizana kutenga mali Shibobu Shalafu Elidini hali Abdullah Imani Flenki Kabas mtu wake pacha huyu Shibobu kamkomba mmoja, Shibobu wa pili, Shibobu bado anataka kwa dame katalo Albert Bilomo mkata umeme anaweka mali nchana kwa Dimali, anakwenda Dimali lakini mpira unakwenda nje wa Lady Stars bao 2, Izinga bado hawajapata kitu, na haya ni matangazo ya moja kwa moja, ni kipindi cha pili Kinyangasi Super Ndondo Cup. No pasi kama Loma Lisa sogeza moja kwa ndefu ndani kule Milito cheza pale Bitulo ya mbili tatu Shabala Mtende Milito cheza mpira Bitulo, kocha anafika na kujitoa mzima mzima, amejisacrifice, ipo za mali chini, wanajichanganya wao chini, kalitani position tena, cheza mpira Iniesta kwenye kidali, anaisogeza katikati ya uwanja pale. Haya, anakwenda uzuri kabisa kule Shibobu, anakwenda Shibobu, anakwenda anang'oa stendi sira na kuwekwa chini pale, mwamuzi anatoa faida, lakini pia anajisearch mfukoni kwamba pana jambo lisilokuwa la kiungwana limetokea.
Dakika 90 zimetamatika kwenye uwanja wa Madomia Stadium uliokuwa unaukutanisha mchezo kati ya Izinga FC na Lady Star, ambapo Lady Star wameweza kuibuka na goli 2-0. Na hapa naungana na wachezaji wa timu zote mbili. Huyu ni mchezaji wa Lady Star Ara Ataraya. Mchezaji, habari za mchezo na pole kwa mchezo.
Asante. Kwanza nashukuru sana kunipongeza kwa habari kwa mchezo.
Mchezo ulikuwa wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mgumu maana wapinzani wetu hawakuwa rahisi, ila tu kwa kujipanga na mfumo wa mwalimu wetu tumeweza kushinda. Tunamshukuru Mungu.
Mwalimu wenu ameweza kuambia kitu gani ambacho mmeongoza kipindi cha kwanza tu, mnaenda kupumzika mnaongoza goli moja, kipindi cha pili mnakuja kurudi mkaongeza goli la pili. Kwani ilikuwa ni mbinu gani ambayo mwalimu kaitumia mpaka mkaweza kuwa na uthubutu wa kufanya majaribio kipindi cha kwanza, hatimaye kwenda kupumzika na goli moja, kipindi cha pili mkapata goli la pili?
Sisi tumeambiwa tupige golini, tukipata nafasi tupige. Kwa hiyo Mungu ndio hivyo ametukua upande wetu na maono ya kocha yetu ndio hivyo tukaweza kupata goli la pili. Ila yote juu ya yote Mungu ndio mwenye uweza.
Mnaenda fainali ambapo fainali mnaenda kukutana na Chapakazi. Unadhani mnaweza kuwa mabingwa?
Hiyo tutaangalia na mpango wa mwalimu jinsi atakavyokuwa ameanza. Kuwa bingwa, hiyo ni mipango ya Mungu.
Asante sana, nikutakie mapumziko mema na hongera pia.
Asante.
Ungana na mchezaji wa Izinga FC John Wakubaisha. Tumezoea kumuona langoni, lakini leo ilikuwa ni ngumu kumuona kwenye milingoti mitatu. John, pole kwa mchezo.
Aise, tunashukuru sana, tushaboa.
Unahisi nyie wapinzani wenu walikuwa bora wapi mpaka ikapelekea nyie kufungwa goli mbili?
Timu pinzani imejitahidi kupitia kama mchezo wa robo fainali ambao tulienda kwenye mikwaju ya penalty, ndio wamechukua madhaifu yetu mpaka ndio maana tumefanya madhaifu, wametufunga goli 2-0.
Unaweza ukaniambia kwamba michuano hii hapa, kwa sababu mlianza na mpira ambao ulikuwa ni kwa kasi leo, lakini kuna baadhi ya nafasi zilikuwa zinapotea sana. Unaweza ukaniambia mapungufu, labda kocha aliwaambia muingie na mpango kazi ili muweze kuingia labda kwenye mikwaju ya penalty. Mliingia na mpango kazi ambao mlikuwa mnacheza mpira ulikuwa isogei, mmeweza kushambuliwa, lakini kwa kudefense zaidi. Dakika za 5 mnaruhusu goli la wazi kabisa ambalo defense yote ilikuwa wazi. Unahisi kocha aliwaambia nini?
Kocha alikuwa sawa, ila mchezo ulikuwa sawa, wale tukawa tunaingia mpaka ndani ya 18, Ila tulikuwa tutumie akili nyingi sana. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanapata nafasi moja na kupata goli, kila nafasi wanapata goli. Wametushambulia kama mara mbili ndio wakatudhibiti katikati, unaona.
Kipindi cha pili mliweza kutoka mchezoni, lakini dakika ya 75 mliweza kukaa levo mkashambulia. Kuna nafasi kama mbili mmezikosa za wazi kabisa. Unahisi ilikuwa ni pressure au yalikuwa ni mbinu ya wa timu pinzani ambayo imeweza kusababisha nyewe mkakosa nafasi za wazi?
Ilikuwa ni pressure ya wachezaji. Kufika ndani ya 18 natakiwa uwe makini sana, tutumie akili sana, unaona. Kwa hiyo tulikuwa tunafika ndani ya 18 lakini hatulikuwa tutumie akili sana kuweka mpira kwenye nyavu.
Besi, ulikuwa nami mwanzo wa mchezo, hatimaye tunatamatisha matangazo haya moja kwa moja kupitia ShaloTv. Langu jina ni Fedson Fikiri Joseph, nyuma ya kamera ni Felix Msita. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, bila kusahau TikTok. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.
Watajiuliza umewezaje, hakika we ni mpambanaji, wanakuchukuliaje?